Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Nikirejea katika Suratul-Baqara aya nambari 62 inasema, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Yaani kwamba walioamini Mayahudi, Wakristo pamoja na Wasabai, yani wasiokuwa na dini, yeyote atakayemwamini Allah na siku ya mwisho na akatenda mema, basi watapata malipo yao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Naam.
Sasa swali langu nilikuwa nauliza ya kwamba inakuwaje wale ambao pia ni Mayahudi, Manaswara na hao wasiokuwa na dini wakimwamini, atakayemwamini Allah na akaamini siku ya mwisho na akatenda mema, kwamba hawatakuwa na hofu wala hawatakuwa na huzuni siku hiyo.
Naam. Naam.
Ilhali huku pia tunaambiwa hakika ya dini mbele ya Allah ni Uislamu. Yaani nilikuwa nataka kupata maana ya hii aya.
Wewe jina lako unaitwa nani? Jina lako?
Mwanzo
Umar. Mimi sipendi kuvuta Umar ni nito Umar. Umar ni. Waswahili lazima wanaongeza Mohamedi, Umar, Umar. Ya Umar. Unavuta vuta nini hapa? Kuna madhhab. Simama hapa. Innal ladhina amanu. Watu ambao wameamini nani? Mwenyezi Mungu, sio?
walladhina
Yeyote anaamini Mwenyezi Mungu kweli atakataa Mtume Muhammad, mtume wa mwisho? Kama atakataa, hajaamini Mungu. Aya mwenyewe imekataza. Yoyote ameamini Mungu kweli kweli na siku ya mwisho. Sio mtu anaamini Mungu kweli kweli. Mungu katika Qur'ani ametaja Muhammad ni mtume ya Allah sallallahu alaihi wasallam. Sio hivi? Sio mtu kama hawa Wayahudi wa Kristo kama aamini Mungu kweli kweli watakubali Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, na Sayyidina Isa alayhi salam, Yesu sio mtoto wa Allah na sio Mungu, ni mtume wa Allah. Maana huwezi kuchukua aya hii Qur'ani unaacha aya yote. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam au inna Allaha thalith thalatha. Sasa alladhina amanu maana yake nini? Wameamini Mungu na Qur'ani hii, wameamini Mungu kitu ambaye ameshusha. Sasa kama mtu asema mimi naamini Mungu siku kiyama tu, lakini Mtume Muhammad sio mtume, na aendelee bado kusema Yesu mtoto wa Mungu, iyadhu billah, hiyo hajaamini kweli, imani yake bado ina dosari. Umeelewa vizuri? Au hujaridhika Umar? Umeridhika bado?
yaani kama utaniruhusu niulize tena,
Hebu rudia aya.
yaani kwamba hapa
Innal ladhina amanu.
walioamini Mayahudi na Manaswara na Wasabai
Sawa. Hawa Wayahudi wa Nasara wameamini Mungu kweli?
wanaamini Mungu yupo, ila
Sio Mungu wao. Mungu amesha Qur'ani, Mungu amesha Qur'ani, anaongea yeye Qur'ani hii na sisi. Ewe Waislamu, Kristo yoyote, Myahudi yoyote, Wasabia yoyote, kama wataamini Mungu imani kama anataka Mungu, kama nyinyi Muislamu naamini na siku ya mwisho, basi hawapata hofu siku kiyama.
Na aya nyingine Shekhe, fa in amanu bimithli ma.
Ma amantum bi faqad ihtadaw. Kama nyinyi umeamini, hawa Kristo wakafiri wote washanyoka wao. Sasa Allah amesha Qur'an. Hawezekani wanachukua aya hii alafu aya, tuna aya chungu mzima sana wamekufuru watu ambao wanasema Mungu ana mtoto. Sio hivi? Wamekufuru wanasema watu Isa ibn Maryam ni Mungu. Wamekufuru watu sema Uzair wa Yahudi Mungu. Ya yote sema wamekufuru wote. Na kiyama tangia motoni kama hawajatubu. Na aya inasema alladhina amanu, amanu iman hakiki, ambayo Mungu anataka imani. Imani gani? Mtu akwambia mimi naamini Mungu ipo na siku kama ipo, alafu hakubali Mtume Muhammad mtume wa mwisho. Sio hivi? Kwa imani ni ina nguzo ngapi? Sita yenyewe taja. Taja.
ya kwanza kumwamini Allah na malaika wake, wa malaikatihi wa kutubihi na vitabu vyake, wa rusulihi.
Aha. Aha. Kitabu gani sasa? Sio Qur'ani ipo? Wa rasuli Mtume Muhammad ipo?
Sasa Mtume Muhammad hajaamini tena, bado hajakamilika. Elewa vizuri. Naam.